Leo mechi za mwisho kabisa leo.
Yeah, leo ni mwishoni kabisa. Ng'ombe mzima imetafunwa, baki mkia na kwato.
Ndio. Leo ni mkia.
Kwatu zile zitumike.
Kwa tuachane. Leo ni mkia.
Leo ni mkia.
Ukishindwa kumalizia mkia.
Maana mkia ukute una kinyesi. Itakuwa mbaya.
Yaani sasa utakuwa wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani ng'ombe umemla, mkia ukashindwa. Bodi ya ligi Hans wamekuja leo na helikopta. Inakwenda huku, inaenda Isamuyo, hivyo hivyo mpaka mechi itakapomalizika. Manake chochote kinaweza kikatokea popote. Na wewe umekuja asubuhi nikikuangalia unaona kabisa kwamba lolote linawezekana. Naona kama una moyoni mwako una neno unataka kusema la lolote linawezekana.
Ya kwanza idea ya chopa ilikuwa ni sahihi.
Ndio.
Nadhani tulizungumza hapa wiki iliyopita kwamba kwa nini watu wasije na chopa, kwa sababu ni mechi mbili ambazo zinaamua.
Tulizungumza ndio. Ndio. Ndio.
Huwezi kujipangia kwamba Yanga anakuwa bingwa.
Ndio.
What if kikatokea chochote cha kutokea? Ni football, umeona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili kutenda haki na kuwa aware, huwezi kusubiri vishandu wabebe kombe dakika za lala salama. Kishandu akipigwa na nani?
La Yanga ili kombe bana ili lingekuwa lina hang hang tu pale KMC, pale nani Isamuyo, yani lina hang.
But Meja.
Sio kombe eti linazungusha eti unapeleka huko na huko.
Sasa chochote, yani bodi ya ligi inabidi watende haki kwa sababu chochote kinaweza ikatokea.
Sawa, mimi sisema wasitende haki. Yani kombe leo lina hang hang pale Isamuyo zaidi. Yani Yanga kilichukua tu linadondoka.
Chochote kinaweza ikatokea. Yani chopa ilikuwa haikwepeki kwa sababu kuna distance kutoka KMC kwenda Jenerali Isamuhyo. But kuna hali ambayo sio ya kawaida ambayo haijazoeleka mtaani.
Hali gani?
Sijui kama kwenu mimi kila ninakopita nakutana na maninja, sijui ni maninja wale.
Mtaani.
Maninja ndo wakoje, wamejikava uso.
Wani walinzi. Umekutana nao?
Of course napotoka huko Kigamboni kuja Posta mpaka kufika hapa, yani kama ulinzi umeimarika sana siku ya leo.
Sasa hiyo inahusiana na nani? Na mechi.
Ah, unajua
Inawezekana.
Hiyo haihusiani na mechi, ni ulinzi tu.
Hiyo iko sawa tu.
Ulinzi tu wa nchi sasa hivi. Watu wanalindwa na inapendeza.
Mimi juzi niliwaona juzi Jumapili.
Kwa hiyo isikupe shida.
Kweli?
Wala hiyo wewe hiyo achana nayo, tuko salama.
Hapo hamna shida yoyote.
Ya, hapo sawa.
Lakini Isamuyo pale. Unajua lazima tuzungumze kwa tahadhari. Nasikia Isamuyo leo kazi ipo pale.
Kwa nani sasa?
Si kwa Yanga. Hiyo mechi ya Isamuyo.
Hamna kazi yoyote.
Mechi itakuwa ni ngumu.
Ndio.
Mechi itakuwa ni ngumu. Mechi itakuwa ni ngumu kwa
Umeanza kuiona. Kwa sababu wewe Hans mimi nakujua na juzi hapo uliongea lakini leo umeanza Ndio.
Yanga ni favorite kuwa bingwa, lakini mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu kwa nilichokisikia jana, Simba hii mechi wameifanya kuwa ngumu.
Ndio.
Wameinunua au? Wamehonga?
Simba wamefanya mechi kuwa ngumu kivipi?
Lazima uwe clear sasa tujue. Yaani Simba wamehonga waamuzi, wamehonga wachezaji, ni nini ambacho kimetokea ni ambapo Simba wao hawachezi mechi ya JKT na Yanga, lakini wao Simba wanahusika vipi kuifanya mechi inakuwa ngumu?
Unajua bwana, mpira wa Tanzania jinsi ulivyo, unacheza mechi, inawezekana unacheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Nimeishia hapo, mwenye kuelewa amenielewa, lakini
Kuna watu yani kiufupi Hansi, mimi naweza kukusaidia kwamba
Sasa leo tunaomba leo.
cha msingi mechi ni ngumu.
Mimi naomba leo.
kwa leo ni mwisho wa ligi.
Rich. Leo ni mwisho wa ligi kama unavyosema, lakini nawaomba wachambuzi.
Ndio.
Leo watu wasiongee.
Mnyooshe maelezo.
Leo watu kama huwezi kuongea kitu sawa. Kama leo mtu hawezi kuongea kitu usiseme.
Useme.
Lakini mnawaacha wasikilizaji huko macho juu.
Unamaanisha nini? Kwani
Malizia kauli yako.
ukisema mechi ni ngumu umekosea?
Sasa lazima ufafanue. Sasa ukikaa hapo unasema si ngumu kivipi?
Wote tumesema kwamba Simba wameifanya mechi imekuwa ngumu Simba.
Tufafanulie pale. Kwa sababu
Alafu unajua Juma bwana, Juma ni mnafiki sana.
Kaa kwenye mic, kaa kwenye mic.
Juma.
No, yani maana yake ni kwamba inawezekana kwenye ligi yetu, kwa sababu sema kwenye ligi yetu, okay? Kwenye ligi yetu kuna timu zinacheza mechi za wenzao. Kaa kwenye mic basi ujibu.
Mimi nakusikia mzee.
Nimekuuliza.
Maswali ya mitego haya rafiki yangu.
Kwa mfano Simba wanacheza tuseme na Mashujaa, si ndio? Yanga kwamba pengine anaweza kawa anaicheza mechi hii. Wakati Yanga anacheza pia na JKT, Simba wanaicheza hiyo mechi.
Kwa mfano nataka niwaambie kitu ambacho ni hai, si ndio?
Nyuma ya pazia.
Wakati Simba wanaelekea mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika Zanzibar, Viongozi baadhi wa Simba na msemaji wa Simba amewahi kusema awamu hii tukigundua kuna mtu anacheza mechi zetu tutakufa naye.
Ndio. Ndio.
Ah.
Sio kama umenielewa.
Oh, hiyo nimeelewa hiyo.
Hiyo kauli mnaikumbuka vizuri.
Ndio, ndio.
Nimeikumbuka hiyo.
Lakini ukienda upande wa pili, Yanga wanaamini kutolewa na walivyotolewa na MC Alger.
Azam, USM Alger.
Ilikuwa MC Alger.
MC Alger kwenye Champions League.
Achana na ile ya finali. Sasa kutolewa ilikuwa hatua ya makundi.
Kwenye group stage ile.
Ukiingia ndani wanaamini kuna watu walicheza ile mechi wa hapa hapa.
Ambao ni Simba. Watu wa Simba hao Hans. Kwa sababu hakuna mtu wa JKT anaweza akacheza mechi ya Yanga hapa.
Yani sijui kama tunaelewana vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ninavyokuambia hii mechi Simba wanajaribu kuifanya kuwa ngumu, na maanisha.
Ndio.
Okay.
But bado Yanga ni favorite kuwa bingwa, lakini mechi itakuwa ni ngumu.
Na Yanga wamechukua hatua gani baada ya kugundua hicho kitu? Nahisi wanajua.
Wewe bwana wewe.
Okay.
Evansie, jamaa.
Unapigishwa shoti.
Ashrafu. Simba hata wakileta huo ugumu anaozungumzia Hans, mimi kwa uzoefu wangu wa kawaida hakuna mtu ambaye atapenda, hata Simba hawezi kupenda Yanga akashinde hiyo mechi kwa sababu anajua na yeye anatafuta ubingwa, sio? Lakini tuitazame mechi kama mechi na namna ambavyo JKT walivyo, kwa sababu unajua hata ukileta ugumu we uchezi, mwisho wa siku watacheza wachezaji wa JKT na Yanga Afrika ubora. Tutazame JKT namna ambavyo walivyo, na ni moja ya timu ambazo hapo wako kwenye top 10 hapa. Kuna wakati waliingia mpaka kwenye top 3 pale wakatoka. Je, ushindani watakaotoa ni kwamba wana quality ambayo inaweza ikai-challenge Yanga, ama upinzani watakaotoa ni kwa sababu kama anavyosema Hans kwamba Simba wanaongezea ugumu mechi hiyo kwa sababu wanatafuta ubingwa?
Juma, Yanga ndo bingwa wa anaongoza, Yanga ndo timu ambayo inaongoza kwa makombe mengi kwenye ligi.
Ndio. Yes, inajulikana.
Yanga na Simba wana zaidi ya miaka 80 huko tangia timu zimeanzishwa.
Ndio.
Yanga amedominate hii ligi back to back mara 4.
Ndio.
Hii akichukua anakuwa ni mara 5.
Ndio.
Hayo mambo ya kucheza mechi ya huyu mechi ya yule sio vitu vya ajabu, ni vitu ambavyo wao wenyewe wanajua na wanajua namna ya kuescape, kwa sababu kuna viongozi pia, unanielewa?
Na wewe unajua pia. Na wewe unajua.
Mimi sifahamu kwa sababu kiniambia nikuletee ushahidi nitakosa.
Lakini umesema kwamba hivyo vitu wanajua.
Wanasema hivyo.
Hebu rudia kauli yako.
Kama kuna watu wanacheza mechi zao, si ndio? Manake viongozi ambao wapo kwenye wanaongoza hiyo timu watakuwa wanafahamu, kwa sababu hao wanaocheza hizo mechi zao hawakai mbinguni, wanakaa hapa hapa Tanzania.
Ah, okay.
Kwa hiyo manake kama hiyo michezo inafanyika wanajuana. Yaani kama wangekuwa hawajui namna ya kudhibiti hivyo vitu, si ndio?
Ndio.
Manake leo Yanga singekuwa bingwa back to back. Kwenye mechi ya dabi Yanga walishindwa kutumia dressing room. Kwa nini?
Ndio.
Ukiwafuata wanakupa sababu wao wenyewe, si ndio?
Ndio.
Mbona hawajawahi kugoma mechi dhidi ya Mtibwa pale pale Manungu pale? Kwa sababu wanajua wanachokifanya. You understand? Kwa hiyo kama kuna namna ambavyo Simba yeye alishindwa kupambana yeye kama yeye uwanjani kwenye kukusanya alama tatu zake ili awe bingwa.
Ndio.
Hii mbinu ya kwamba acheze mechi ya mwisho kama hii wakati yeye alikutana naye akashindwa kucheza hiyo mechi dhidi ya huyo alishindwa yeye mwenyewe.
Yani Simba amekutana naye umeshindwa, sasa hii unachezaje?
Sijui ni ngumu. Wanaweza kawa anacheza kama ambavyo Hans anazungumza, lakini mimi nataka kuamini pia Yanga nao wako smart pia. Wanajua kwamba ubingwa tunaohitaji na opponent pia anahitaji. Kwa hiyo kinachobaki ni quality. Mimi napenda kuzungumza siku zote, chochote kile ambacho kinafanyika nje ya mpira kinakuja kuamuliwa wakati mwingine ndani ya mpira na quality uliokuwa nayo.
Yeah.
Quality ndio huwa inaamua. Unanielewa? Juma, mnaweza mkasema let's say watu wamemnunua refa. Si ndio? Hivi goli Okello anafunga katikati ya uwanja pale. Hilo goli linakataliwa.
Alikataliwi.
Sijui unanielewa?
Au fauli imepatikana pale, ngoma chubui ndani.
Mtu amepiga goli, sijui unanielewa?
Ndio.
Hiyo quality ipo. Na kuna magoli hata ikitokea kuna watu wanajaribu kuwashawishi hao watu. Kuna vitu vinafanyika wenyewe wanaona aibu kwamba hii hapana.
Yeah, hapana.
Hii itani. Kwa hiyo the end of the day tunazungumzia kuhusiana na ubora ambao wako nao Yanga, commitment ya wachezaji ambayo wako nayo, namna ambavyo hii bonus iliyowekwa kwa Yanga bilioni 1 kama atashinda ubingwa, unanielewa, haikuwekwa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Wachezaji wanajua, wana experience ya kucheza hii ligi. JKT wasimpeleshe tu mzigo ambao hauwezi kuumudu.
Mm.
Wasimbebeshe.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Majiant wote wameshindwa kumfunga Yanga msimu huu. Black Stars, Azam, Simba wenyewe wameshindwa kumfunga. Si ndio? Yanga kakusanya licha ya kwamba ubora wake umepungua, lakini kote huko amekusanya alama. Maana yake ni kwamba Yanga wanajua wanachokifanya.
Sisemi kwamba haiwezekani kufungwa kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya JKT, possibly, lakini ninachosema hiyo michezo ya nje ya uwanja ambayo wanaizungumzia, Yanga anaweza kawa smart pia kwenye mechi yake ya mwisho kwa
Ndio.
Kwa sababu nao wanajua, nao wanaifanya hiyo.
sababu anajua, sijui unaelewa, yani wanafahamu kwamba hii ni mechi ambayo opponent wetu pengine wanaamini tukifungwa tena kwenye hiyo mechi Yanga wana option mbili, ni either afungwe, I mean either ashinde au atoe sare.
Yaani mwizi sometimes anajua mwizi mwenzake. Asare?
Kwa hiyo option zote hizo zikataa. Yani mimi naamini kwamba Yanga wakiamua tu kwamba hii mechi hatuendi kushinda, tunaenda kuzuia, JKT ana hiyo safu ya kwenda kuwafungua Yanga wakiamua kupaki basi.
Na kiukweli nakuelewa Ashraf kwa sababu mechi, tuseme mechi ya kwanza ambayo Yanga na JKT wamecheza haijachezwa na Simba tuseme, si ndio?
Sijui unanielewa?
Lakini Yanga alishinda mechi, alishinda goli 5.
Chuma 5.
5 vizuri kabisa tena bila wao kuruhusu bao. Kwa hiyo JKT pia msimu huu kidogo na hiyo changamoto pia katika issue ya kuzuia, kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kuwabebesha mzigo huo eti kwamba wakubebe mwishoni.
JKT yani JKT waende tena wakikaa vibaya wanaweza kufungwa hata magoli mengi.
Waachie mwili. JKT achieni.
No, yani ngoja nikwambie Juma.
Ngoja nakuja kwako Ashrafu.
Okay.
Evans, JKT waachie mwili.
Waachie mwili.
Yaani bwana si tukacheze. Hii mambo tunazungumzia hapa yanaweza kawakuta jambo ama wewe unaona?
Yanaweza akakuta mambo yakawa msege mnege. JKT wacheze mechi yao.
Ndio.
Yaani wacheze kwenye standard yao. Kama unajua hata kwenye page yao wameweka kwamba ni yao ni kuwazuia Young Africans.
Okay.
Inaweza ikawatokea puani. Hii shughuli inaweza ikawapalia kwa sababu standard ya JKT sidhani kama hata hiyo nafasi ya kuitafuta tu sare kwa Young Africans inawezekana kwenye mechi ya leo.
Ndio.
Unajua ingekuwa ni tunazungumza baki mechi 10, ulikuwa una hiyo nafasi ya kutengeneza mazingira ya sare. Tunazungumza ni mechi ya mwisho, mechi yenye hatma ya watu ya ubingwa iko kwako. Kwa hiyo ni moja kati ya nyakati ambazo ni ngumu kwa JKT kufanya kitu. Yaani na ni mechi ambayo tunazungumza leo imepelekwa kwa mtu. Hii ni Allan Okello Day. Kinachofanyika leo, yani tunataka matokeo na tunataka kutengeneza historia kwa Allan Okello.
Mr. KMC.
Hakuna namna yoyote JKT anaweza kapona kwenye hiki kinachotokea leo. Sidhani, yani hata nafasi ya sare mimi siioni.
Ni minyoosho tu.
Kama kuna ugumu wa mechi, labda uwe maeneo mengine, sio kiwanjani. Labda maeneo mengine. Kiwanjani sioni hiyo nafasi ya JKT kwa sababu unajua Juma, kinachoenda pale ni quality ulionayo ndio itakayokuja kuamua baadhi ya vitu vingi sana kiwanjani. Yaani tunazungumza mwamuzi anaweza kaa upande wako, kuna vitu ukishindwa kuvifanya, hakuna namna mwamuzi anakusaidia, mwamuzi hawezi kufunga. Yaani wewe umeshindwa kufunga, mwamuzi anakusaidia kwenye nini? Kwa sababu unajua kuna hizo moment zikianza kuonekana, wachezaji pia wenyewe wanaambiana, tuepuke kucheza na referee, hayuko kwetu. Tucheze mechi yetu sisi. Kwa kuna yes, kwa kuna moment na wenyewe wanaamua kuachana nayo biashara.
Cheze mechi yetu ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi kwa JKT wanabidi waviboreshe. Kama wataweza kuzuia dhidi ya Young Africans, tuone wakizuia.
Ndio.
Lakini kusema wanacheza kwamba wanaweza kumzuia Young Africans asipate matokeo, kwangu mimi ni ngumu. Tusubiri tuone maajabu ya mpira, lakini leo hamna tatu.
Leo?
Hamna tatu.
Amna tatu.
Na mtu wa miwani leo anaweka mbili.
Sasa Kavion, naona wakisema ni siku ya Okello, Okello Day.
Naam. Naam.
Huoni kama hii inaweza ikachelewesha pia wakati mwingine matokeo, kwa sababu wachezaji watakuwa wanacheza kwa kumzunguka Okello, kwamba katika mazingira yoyote huyu mtu anatakiwa kupata mabao. Kwa hiyo kuna wakati mtu anataka kupata kufunga ama yuko kwenye position fulani, lakini wanamfikiria zaidi Okello na ni mechi ya maamuzi. Ama unaona hii inamuongezea pia Okello nguvu ya kwenda kutafuta hayo mabao pia kwa nguvu kuna mapema zaidi?
Okay, kwanza nianze kuwazungumzia hao wachezaji wengine kabla Allan Okello. Ukiangalia hata kuna mechi zingine wachezaji wa Young Africans wengi wana njaa ya kufunga mabao wao wenyewe binafsi. Ukiangalia safu ya ushambuliaji mfano kama Dupe, nani kama Depo au Dube.
Ndio.
Hawa ni wachezaji ambao hawafungi back to back na wamekuwa na hiyo njaa ya kufunga mabao. Kuna nyakati unaona kabisa hapa ni sehemu labda ya kuachia tu through ball kidogo, lakini wana attempt kupiga mashuti ya mbali.
Ndio.
Kwa hiyo sioni hiyo hali ikienda kutokea, kwa sababu pia Allan Okello yeye kama mchezaji mwenyewe anapenda sana kuishi ndani ya box, anajua jinsi ya kujiposition.
Ndio.
Na mechi ya leo ni mechi ya maamuzi ambayo kila mchezaji anafahamu. Hata walivyoibuild, yani walivyoitoa, walivyoipa jina ya Allan Okello Day, walikuwa na maana ya kwamba cha kwanza ni mchezaji ambaye anahitaji magoli aidha mawili au matatu kwa siku ya leo, kutokana na jinsi Mosi Ndumwe ama Faisal Salum watarespond kwenye mechi ya mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo anafahamu kwamba ni mechi ambayo anapaswa afunge mabao, lakini pia lengo mama Ni kutoa ubingwa. Unajua kiatu cha dhahabu ile tunasema ni tuzo ya mchezaji binafsi.
Yes.
Mchezaji ataichukua, baada ya muda ataondoka. Baada ya hapo haitokuwa chini ya club tena kwamba hii iko tuzo ya club, hapana.
Yes.
Itakuwa tu alivaa uzi wetu lakini sio ya club, lakini nembo ya club inabebwa na ubingwa wenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi sioni wachezaji wa Young Africans leo wakiingia na hiyo pressure, kwa sababu wengi wenyewe wanataka wafunge kwenye mchezo wa leo wao wenyewe binafsi kwamba nilifunga kwenye mechi ya maamuzi ambayo ya kutupa ubingwa.
Ya kutupa ubingwa.
Wao wenyewe wanataka hiyo historia kuingia kwenye hiyo vitabu. Allan Okello mwenyewe anaingia kwenye mchezo huu akiwa anatambua kwamba vitu viwili, anaweza asifunge kabisa siku ya leo, anaweza asitoe assist siku ya leo, lakini pia kwenye upande wa shilingi anaweza akajikuta pia ile azma ambayo yeye mwenyewe anayo, tunafahamu kabisa kiu yeye mwenyewe ambayo alikuwa nayo ni kupata kile kiatu cha mfungaji bora. Kwenye upande wa assist anaweza akawa yuko mbali kidogo, sio mbali sana kwa sababu anaongoza na 10, yeye ana 7.
Yeah.
Kutoa assist 3 kwenye mechi moja ina maana kwamba kama ni assist 3 mechi moja, tufanye timu labda imeshinda 5-0, umetoa assist 3, ina maana kwamba umefunga mabao mawili, kiatu unaweza usikichukue.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona leo Young Africans wachezaji hawataingia na hiyo pressure.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.